Jamani, nisaidieni.
Wapi? Ngoja tumpeleke nyumbani. Pole, nyamaza. Huyu hapa analia. Nyamaza.
Anita! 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 Mzima.
Haya wajukuu zangu, twende basi ndani, twende tupeleke ndani. Pole mjukuu wangu, pole. Pole sana. Mukire nana rĩ? Na gũkũ kũreko huko mpaka mũkinye haha mũkire atia?
Bibi, hatukuelewi kabisa yani.
Hamnisikii?
Eh, bibi.
Kwani mmetokea wapi? Na huko kote mmetoka zia masema sijui mmetoka wapi, naona mmezunguka mpaka mmefika hapa. Kwani mmetokea wapi?
Bibi, sikiliza. Sisi tumetokea mjini.
Mjini?
Na tumekuja hapa kwa ajili ya kufanya utafiti. Sisi ni wanachuo wa chuo cha utafiti wa madawa ya asili.
Wanachuo hamjambo? Marahaba. Nadhani mnakumbuka kipindi kilichopita nilikuja hapa nikawaelezea kuhusu utafiti. Sasa leo nimekuja ili mjiweke katika makundi, mjadiliane ni jinsi gani mtaufanya huo utafiti. Mnajua huu ni mwaka wa mwisho, na kabla mjafanya mtihani wa taifa, mtihani wenu wa mwisho, ni lazima muwe mmeshamaliza kufanya utafiti. Na katika nchi yote wanachuo wanaosoma utafiti wa madawa ya asili wanatakiwa wawe tayari wanafanya utafiti kipindi hiki. Hivyo na nyinyi ni vizuri mfanye utafiti wenu mapema kabla ya mtihani wenu wa mwisho. Nadhani tumeelewana.
Ndio.
Kama kuna swali, mapendekezo, maoni, nakaribisha. Ndio Cassandra.
Asante Madam Stella. Kabla ya swali, napenda kuushukuru uongozi mzima wa shule kutuandalia ziara ya utafiti kabla ya mitihani yetu. Mimi binafsi nimefurahia sana. Jamani wanachuo wenzangu, vipi hili hamjafurahia? Swali langu madam, kuhusu utafiti wetu, ni vyema tukaufanyia mbali ya mazingira yetu au tukafanyia ndani ya mazingira yanayotuzunguka?
Asante Cassandra. Ni vizuri kufanya utafiti katika mazingira haya tulionayo, lakini wanachuo wote wa miaka iliyopita wameshafanya utafiti katika mazingira haya. Mimi nashauri ninyi bora mkafanyie mbali ili utafiti wenu uweze kuwa mzuri zaidi. Au mnasemaje?
Kweli kabisa.
Sasa kaeni katika makundi, jadilianeni, alafu mniletee mapendekezo yenu tuone jinsi ya kuwasaidia. Sawa jamani? Ndio. Asanteni sana.
Unajua mimi nashangaa, tunajadili wachache, wengine wamekaa kimya.
Sikiliza wewe, ni hivi. Kwa mfano kama Juma, kweli kabisa unapoongea. Mtu toka tumeanza hapa amekaa kimya tu. Sasa tutafanikisha kweli?
Babu, sikia. Hapa sio kwamba eti mimi nimekaa kimya, umeona? Mimi hapa ningekuwa mimi nafikiria. Ile jibu nimepata ni kwamba kule kijijini kwetu Tabora kuna bibi alikuwa anatibu watu. Ule mti ambao alikuwa anatibu ni kwamba unatibu magonjwa kama 70, umeona? Na nina imani kama tutaenda kule lazima tufanikishe utafiti wetu na matokeo yatakuwa mazuri.
Kitu kacho Loliondo ni Hebu sikiliza. Juma hapa ndo anafahamu kila kitu, si ndio? Na unaamini kwa bibi yako huko tutafanikisha.
Nafahamu. Haswa.
Sasa wewe andika mwenyewe hiyo proposal, imradi tupeleke kwa mwalimu aturuhusu kwenda kufanya utafiti wetu.
Haina noma.
Basi. Tena utaandika wewe mwenyewe, maana ndo nakufahamu.
Haina noma kuandika.
Andika.
Haya, haina noma.
Hapo.
Sasa Juma kama anaandika, sisi wengine situfanye mambo mengine bwana.
Sawa. Siona kosea kosea.
Hapa naandika ukweli.
Lakini jamani, vipi kuhusu lile swali nilomuuliza madam darasani?
Umefanya la maana, yani nilifurahi moyoni mwangu, yani kulijawa na kitu fulani
kuliko mimi.
Haki ya nani?
Lakini kidogo kosee mama.
Ah, nawe hapo wewe uga uishi kunikosoa wewe. Unajua sometimes uga unaniboa sana wewe.
Hebu acheni kugombana.
Nini bwana? Kama vipi nipotezee huko?
Yaani hapa kama kuna njaa na kula kwenda poli hakuna kula yani. Yaani hakuna kula yani. Hamna kula. Kwa hiyo kunywa maji, piga fudu, kula chocho.
Wewe.
Kwa sababu kule poli hakuna maji. Yaani kuna maji ya kuoga tu, yaani kule hakuna maji.
Acha masiara wewe. Wewe huyu.
Ndugu mkuu wa chuo, makamu mkuu wa chuo, wanachuo wa madawa ya asili, awali ya yote napenda kumshukuru Mungu na pia kumshukuru mkuu wetu. Lile ombi lenu ambalo mliomba ili muweze kwenda kufanya utafiti, mkuu amelipokea na leo yuko hapa mbele yenu ili aweze kuwaelezea ni jinsi gani huo utafiti wenu utakwenda kufanya. Bila kupoteza muda, naomba nichukue nafasi hii nimkaribishe mkuu wetu wa chuo ili aweze kuwaelezea alionayo. Asanteni. Karibu mkuu wa chuo.
Asante sana Mwalimu Stella. Awali yote, habari zenu? Marahaba. Sitakuwa na mengi. Jopo lililopo hapa ni kulifanyia kazi ombi lenu la ziara ya kiutafiti. Kuwepo kwenu chuoni miaka mitatu hakutakamilika bila kufanya utafiti kivitendo. Hivyo basi, chuo kimebariki ziara yenu. Kwa nafasi hii niwatakie maandalizi na safari njema. La muhimu, ninawaomba mtumie akili, busara na hekima sana katika zoezi zima. Asanteni sana, Mungu awabariki safari.
Unajua nini dia?
Sema mpenzi wangu.
Yaani nimefurahi kweli hii ziara yetu imepitishwa, kwa maana tunaenda kufanya utafiti, alafu tukirudi tunapiga mtihani wetu, tunamaliza, tunakuwa uhuru miaka 3 kwisha.
Unajua nini? Kwanza mimi nimefurahi sana. Yaani sasa hivi tumepata muda. Tukitoka huko, mimi napenda twende nyumbani nikakutambulisha kwa wazazi wangu.
Dingi.
Ah, babangu hana noma. Babangu mimi ananipenda sana.
Wewe hamna mambo.
Hamna kabisa.
Haya. Oh. Mimi tukimaliza kama vipi tunaenda kujitambulisha kwenu alafu kwetu au na kwetu na
Sister K.
Na?
Hawa nao wanapanga mipango gani hapo ya kuona wanadanganyana?
Lakini kwa nini unapenda kuwa maindi?
Sikia Sister K nikwambie.
Ndio.
Sawa. Issue kama hizi hapo sio. Hapa tumekuja kufanya nini? Kusoma. Sio issue kama hizi hapo yani. Tumekuja kupiga kitabu, tumalizie hapa, tuende zetu kwa kwetu, tukalizisha wazazi wetu tulichokuwa tunakifanya, lakini sio issue kama hizi hapo.
Hapo umeongea kitu kwa kweli.
Sasa mpango mzima ndio huo, atakiwa tumpe ushauri.
Ndio.
Sio amekaa amebweteka tu hapo anamdanganya. Kwani anamwambia ukweli huo?
Pamoja na hayo, mimi ngoja nikuulize swali. Hivi shuleni umeletwa kusoma au umeletwa kufuatilia watu?
Sikiza nikwambie, sisi hapa shuleni tuna wapenzi wetu lakini hatujionyeshe kama wao. Wewe kutwa unang'ang'ania unang'ang'ania, ndio mambo gani hayo wakati kesho tuna safari wapi bana?
Hapa tunakuja kusoma, mambo mengine sio ya kujionyesha kivile yani, sio kwamba wengine hawana, wanao lakini hawamind kivile yani.
Si ndio hapo kesho tuna safari, muda ni wa kujiandaa, wenyewe umekaa tu hapo hivi.
Hauwezi jua, labda wameshajiandaa kitambo, alafu nyinyi mnapiga domo tu hapa.
Tambo bongo.
Utasikiliza kesho. Utaanza kuona.
Shauri yenu.
Hapa tumeshafika, umeona? Na njia yenyewe ni hapa. Hapa tunapita tunaenda hivi, umeona? Ni kwamba pole yenyewe ndio lipo kule, ndio msitu. Umeona? Ule kule hapa tunapandisha paka huko polini.
Yaani ndo kila kitu yani.
Kila kitu kule.
Juma, tusipotee bwana.
sasa Tuondokeni saizi, bado hata jua lenyewe tunaona bado mapema. Tuanzeni safari huko mbele, tutakuwa tunapanga mengine mbele mbele, na tumeshaingia kwenye kazi hapa ni kazi tu. Mpaka lile ambalo limetuleta tunalimaliza, au vipi mwenyekiti? Kiongozi safi.
Alafu pia vile vile nawaombeni wanachuo wenzangu kuwa wasikivu na kuwasikiliza vizuri viongozi. Tunaelewana?
Unasikia msese? Hapa sasa ni moja kwa moja huyu mtu hadi kwa bibi huko.
Sasa bado mbali
baba, hapa bado. Kule mbele kuna milima, unaona? Hapo kwa chini yake ndio kwa yule bibi. Yaani hapa jamaa zangu tujikazeni bado.
Sasa mimi nasema hivi, inabidi tuongeze spidi bwana. Tuende tu haraka.